Tukafunua tu hivi pazia tukakuta mtoto kajegesha hivi. Tukawa na imani kwamba mzima, yani tukawa na imani kabisa.
Mzima.
No. Lakini watu wazima kama hao walikuwa wanatuambia mtoto kaishafariki. Sisi tukawafuata viongozi wetu tukatulia mpaka wakamtoa mtoto wetu ameshafariki, wala hatukufanya fujo, sema ukweli.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia, amepata taarifa hii na akapiga simu leo, kwa sababu huu ni ujambazi kama ujambazi mwingine. Maana anaweza akamuua mtoto, akamuua mtu mzima na akamuua mtu mwingine yote. Lakini kuna mama mmoja na kuna baba mmoja ambaye ndiye alikiri huyo mama kwamba yeye alifanya mauaji kwa kushirikiana na baba mmoja. Sasa huyo aliyekiri na huyo baba aliyekuwa amekimbia ndio waliokamatwa mpaka jana saa 2.
Ni tukio la kusikitisha lililotokea katika kata ya Kashai iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, katika familia ya Bwana Athumani, ambapo mtoto wake wa kike wa miaka 3 na miezi 8 alipotea katika mazingira ya kutatanisha na baadaye akakutwa kwenye nyumba ya jirani akiwa amenyongwa shingo hadi kufa. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiwa na kamati ya ulinzi na usalama wamefika kwenye familia hiyo kwa ajili ya kutoa pole na kueleza hatua waliofikia dhidi ya waliotekeleza mauaji hayo. Mimi ni Lameck Richard na hii ni ripoti kutokea Bukoba mkoani Kagera.
Mama, kwanza tukupe pole sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia, amepata taarifa hii na akapiga simu leo kwamba tuhakikishe
Ndio.
tunakamata wote waliohusika, lakini vile vile na kuendelea kuzuia mambo haya yote mabaya ambayo yanaendelea kutokea. Na sisi tulipopata taarifa hii tumesikitishwa sana. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa naomba niwathibitishie kwamba matukio kama haya yanaweza kuwa ndio matukio ya mwisho katika mkoa wetu, kwa sababu tumeendelea kujipanga na jeshi la polisi vizuri ili kuhakikisha amani katika mkoa wetu inakuwepo. Mheshimiwa Rais Samia anaendelea kujenga madarasa ya watoto hawa hawa katika mkoa wetu.
Ndio.
Sasa leo kama mtu anatokea anawaua, na atakayesoma kwenye hayo madarasa? Hii juzi tumeitwa Dodoma, tumepewa madarasa 514. Tumepewa si chini ya bilioni 10 na milioni 280 kwa ajili ya kujenga madarasa ya watoto. Lakini leo mtoto mdogo anachukuliwa anauliwa. Sasa vitu vya namna hiyo sisi tumesema katika mkoa wetu lazima tuwe wakali sana. Kwa sisi mama tumekuja kupatia pole. Lakini elewa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelisikia tukio hili na anasema mkampe pole yule mama na awe jasiri ili mkabiliana mambo yote ya kijambazi ambayo yanaendelea katika mkoa wa Kagera. Kwa sababu huu ni ujambazi kama ujambazi mwingine. Maana anaweza akamuua mtoto, akamuua mtu mzima na akamuua mtu mwingine yote. Kwa hiyo mama, tukupe pole sana. Na sisi tukupe tu pole kidogo kama ubani wetu ambao pia kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu baada ya kusikia na yeye kwamba mkampeni pole yule mama na mwambie rais wa nchi amelipata tukio hilo na amemwagiza RPC na mimi mkuu wa mkoa tuhakikishe kwamba wote waliohusika wanakamatwa.
Ndio.
Pole sana mama. Poleni sana. Baba pole sana. Pole sana baba. Lakini kuna mama mmoja na kuna baba mmoja ambaye ndiye alikiri huyo mama kwamba yeye alifanya mauaji kwa kushirikiana na baba mmoja. Sasa huyo aliyekiri na huyo baba aliyekuwa amekimbia ndio waliokamatwa mpaka jana saa 2. Na kwamba hivi ninavyozungumza wapo ndani. Sasa kama watakuwa walishirikiana na watu wengine, basi wao ndio wataeleza kwa jeshi la polisi na jeshi la polisi litawakamata wote ambao walikuwa kwenye huo mnyororo wa kusaidiana. Lakini nitoe pia elimu, tujitahidi sana pia hata sisi kuwalinda watoto zetu. Hata kama wanakwenda kucheza mahali, tujue wanacheza wapi, wanacheza na nani, wanacheza na watu gani. Tusiachie tu watoto wakaenda, wanaweza pia hata akatumbukia kwenye mitaro. Mwingine anaweza akataka kumuua mwanao akamsukumia tu kwenye maji, nyie mkasema amekufa kwa njia ya maji, kumbe amesukumwa na mtu. Kwa hiyo niwaombe sana tuwalinde hawa watoto. Mheshimiwa Rais Samia anawapenda watoto hawa, tuwalinde watoto hawa. Nyinyi wazazi mnawapenda watoto hawa, tuwalinde watoto hawa. Kwa sisi tumeona tuje asubuhi hii tuwaambie kwamba watuhumiwa wapo ndani. Mwenyekiti asikie, ndugu msikie, watendaji msikie na wananchi msikie kwamba wapo ndani. Lakini kwa maarifa na weledi wa vyombo vya dola hatuwezi kumtaja hapa kwamba ni nani, ni nani, ni nani.
Ndio.
Lakini itakapofika hatua sasa ya kuweza kwenda mahakamani au kwenda wapi, nyie mtakwenda kuwaona hao waliohusika, kwa sababu watakuwa sasa wataapia mbele ya vyombo na watajitetea, na nyie mtawaona kwamba hao watu ni akina nani. Sasa jamani, basi Mungu mwema awape nguvu na faraja kubwa.
Ndio. Alipopotea hizo saa Fanyika tukaja mpaka kwangu na huyu rafiki yangu. Tukakaa tukatafuta tukatafuta, we akakosa. Nikaenda mimi mpaka kwa yule mama ile. Wakasema utaingiaje? Nikasema nitaingia, kwani si binadamu kama mimi? Bahati nzuri tu na yeye akawa anafanyaje, anakuja na pikipiki akanikuta pale nje. Kama mimi nataka mfanyakazi wako kaondoka na mtoto wetu. Akasema ah, akamuita. Alivyokuja akamwambia wewe mtoto umemweka wapi? Akasema mimi nimeenda naye mpaka kule nikamvusha, akaenda. Akamwambia amekuambia umvusha, naenda wapi? Akasema hapana, mimi ameniambia nimvushe. Nikamwambia unipe huyu mtoto, si twende tufanyeje? Atuonyeshe alikomvushia, amempeleka wapi. Akasema hapana, we mwache tu, nyie nendeni mkafanyeje? Mkatafute. Tukatafuta mpaka saa 6 za usiku, tukatafuta wengine mpaka saa 8 za usiku tunatafuta. Basi asubuhi huyu kaamkia kwangu. Alipoamkia pale kwetu tukamtafutia kitafunio na chai, akafanyaje? Akanywa, analia, tunamwambia kunywa, hii ni safari ndefu, tufanyeje? Tuanze kutafuta. Basi tulivyotoka hapo tukagawana majukumu. Kasema hapo sasa hivi yaani ameshaenda kazini. Yule mtoto twende tukumtoe kifujo mpaka atuelekeze alikofanyaje, alikoweka mtoto, maana kila mtu anamnyoshea mkono, ni yeye ni yeye. Huyu akatoka na mama mmoja mlokole, wakaelekea kule kwenye nyumba ya Irene nyingine, na sisi tukajipanga kwenda kwenye nyumba yake kutafuta mtoto yule ili aje atuelekeze alikomweka yule. Hatujakaa sawa, huyu akatupigia simu analia, oh mama mzee, mtoto tumefanyaje? Tumemuona. Tukakimbia kweli kikosi, tukaenda mpaka pale kwenye tukio, tukafunua tu hivi pazia, tukakuta mtoto kajegesha hivi, tukawa na imani kwamba mzima, yani tukawa na imani kabisa.
Mzima.
Lakini watu wazima kama hao walikuwa wanatuambia mtoto kaishafariki. Sisi huyu tunampa imani. Yani tukavumilia kabisa.
Tulie tu, tulie tu.
Mwisho wa mwisho tunaona kama vile vimjusi vinampanda nini. Imani kafanyaje? Ikaisha. Ndo polisi pale wakafanyaje? Wakafika. Kwa kweli mtendaji wetu walifanya kazi ya watu. Wakazuia fujo, wakazuia fujo, wakatuelimisha, wakasema mjikaze, acha tusubiri serikali ifanyeje? Ifike. Na huyu baba akasema acha mimi nikae kwenye mlango kabisa, mwenyekiti wa Matopeni. Tukakaa. Sisi tukawafuata viongozi wetu, tukatulia mpaka wakamtoa mtoto wetu ameshafariki, wala hatukufanya fujo, kusema ukweli.